Baba, ninaweza kufikisha ndoto zangu nilizokuwa nazo kwa huu umaskini tulionao.
Kwani wewe una ndoto za kutaka kuwa nani?
Mimi nina ndoto za kutaka kuwa daktari ili niwasaidie Watanzania umaskini.
Kwanza mwanangu, unatakiwa ulitoe lile wazo la kusema sisi ni maskini. Yaani huyu Mungu bwana, Mungu alituumba kama vidole mwanangu. Watu tunazidiana na umasikini ni hivyo hivyo tunazidiana. Lakini sisi sio masikini. Sisi Mungu tu hajatuwekea mifumo ya riziki yetu sawa. Ila akiamua yeye hata kesho mwanangu, tunaweza tukabadilisha dunia, huu ulimwengu tukauona kama uko kiganjani. Kila riziki mwanangu inakuja kwa mpangilio wa Mungu peke yake. Manake Mungu ndio anaweza akajua nani nimpe leo, nani nimnyime kesho, ni Mungu peke yake. Na mimi ndoto zangu ninataka wewe uje kuwa daktari mkubwa wa kusaidia Watanzania. Maana Watanzania wanapata tabu kweli wanapokwenda hospitalini mwanangu. Unakuta mtu kaenda na tumbo lake, ana mimba karibia ya kwenda kujifungua, lakini anafika anawekwa pale mpaka masaa yote. Mtu anakuwa yuko hoi, hohe haya nitaka kufa, lakini daktari anamwangalia kama kidudu. Mwanangu, nakuombea dua ya udaktari wako uende ukautimize sawa sawa, usije ukawa kama wao. Japo wapo madaktari pia wana roho nzuri na wana moyo mzuri, lakini wewe sio wale madaktari wenye roho mbaya, wanapoona wapo kwenye nafasi ile, basi ndio wanakuja kunyanyasa masikini. Sijui unanielewa mwanangu? Soma sana.
Nakuelewa baba.
Kwani mpangaji wa riziki nani?
Mungu.
Ah, basi huyo Mungu aliyokuumba wewe ndio kaumba wao, na ndio Mungu huyo atakupa riziki wewe hapo. Kusoma mwanangu kunafuta ujinga, sio swala la riziki. Unaweza ukasoma na riziki ukaikosa vile vile. Mtegemee Mungu kwa kile unachokifanya. Sawa mwanangu?
Ndio.
Haya, kale visate nilivyokuachia.